Karibu binti yangu.
Asante mama. Mama, ndo kama vile nilivyokuambia kwamba Mshua mimi ni mume wangu kabisa wa ndoa na nimezaa naye watoto pia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mamangu usitishe hayo maamuzi yako unataka kuyafanya dhidi ya mume wangu. Na kuomba umsamehe, mimi nitaongea naye tu ataelewa.
We, tulia hapo hapo. Hivi unajua uchafu mume wako anaofanya huku mtaani kwetu? Unajua mume wako anavyoharibu watoto wetu hapa mtaani? Anawatia mimba baki, anaotembea nao baki. Huyo mume wako anatembea na binti yangu. Sijui unaelewa? Hivi unamjua mume wako alivyo kivuruge huku mtaani? Kawa kama paka shume, kila takataka anabeba yeye. Una habari hiyo kama mke wake? Wewe unashindwa kumtuliza mume wako atulie ndani, anatuharibia watoto wetu mtaani. Na una ujasiri kabisa wa kusema mimi huyo mume wangu nimezaa naye watu. Wewe binti wewe. Hivi unajua tabia za mume wako? Nisikilize nikwambie. Wahenga wanasema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na walimwengu. Walimwengu ndio sisi.
Ni kweli mamangu, kila unachokisema uko sahihi kabisa na mimi nafahamu. Ila ndo najaribu yani kidogo kidogo kumrekebisha mume wangu. Si unajua mama yule ni mtu mzima, afu kalelewa anapopajua yeye. Kwa hiyo mimi kumnyoosha moja kwa moja inakuwa ngumu. Ndo naenda naye hivyo hivyo kidogo kidogo. Mimi naamini atarekebishika tu. Ataacha hayo mambo machafu yote. Ningeomba tu utulize hasira zako, alafu nionee huruma na mimi pia ni mwanamke kama wewe mamangu. Hebu fikiria, mimi Mshua ndo namtegemea kwa kila kitu. Mimi sina shughuli yoyote ya kufanya, kwa hiyo sina pesa zozote za kuweza kuendeleza maisha yangu. Kwa hiyo mimi na watoto wangu tutaishije kama utamfunga mume wangu? Naomba hebu mamangu nifikirie katika hilo, nionee huruma na kuomba.
Nisikilize nikwambie binti, kumfunga lazima nimfunge Mshua. Yaani hiyo haina mjadala. Kama unataka mimi nikusamee, na wewe umesema una familia, naomba umlete mume wako hapa. Ndio nitajua mbivu na mbichi, kumfunga au kumwacha uraiani. Sio, umenielewa mamangu? Watu wana uchungu na watoto wao. Yaani huko mtaani kote ninavyokuambia watu wana uchungu. Yaani wakimkamata huyo Mshua wanamla bila chumvi ninavyokuambia. Tuna usongo naye, sio mimi peke yangu. Wazazi wenzangu wana usongo naye hatari kuliko hata mimi. Tukimkamata sisi tunamfanyaje? Ila mlete kwanza nimsikilize. Maana mtoto anaweza akafunzwa na mama yake akashindikana, lakini akatokea mlimwengu tu akakaa naye akaongea naye na akaelewa. Mlete kwanza hapa kwangu. Inawezekana wewe ndani ukawa unaongea naye ukiwa umevua nguo. Mimi nataka niongee naye nimevaa nguo na mama mtu mzima kama mimi, niongee na huyo Mshua.
Dickson, moja ya vitu ambavyo natamani uweze kuvifanya ni wewe kwenda kwenye mtaa fulani hivi kwa una binti mmoja kati ya mabinti zangu anaitwa Feti. Ni miongoni mwa mahawala zangu wa muda mrefu tu. Huyo Feti ni mwanafunzi, na mwanzo wakati naanza naye sikuwa najua kama ni mwanafunzi. Kama ujuavyo, kila mtoto ambaye najihusisha naye akishaonja mara moja lazima anase mazima. So zipo taarifa ambazo zimefika kwao, na ikatokea siku moja mpaka nikakutana na mama yake mzazi, akaniuliza mimi kuwa ana shida na mtu anaitwa Mshua. Mimi nikamwongopea kuwa sio mimi Mshua, ila bali yupo Mshua. Na ndio miongoni mwa vitu ambavyo vilinifanya nikuambie wewe uvae karakta yangu ili uweze kunisaidia baadhi ya vitu vidogo vidogo. Sasa mara ya mwisho kuonana naye yule mama, kwa sababu nilimwahidi kuwa nitakupeleka wewe na nikakukosa kutokana na harakati zako, nikamuonyesha picha yako wewe. Amekuona kwa njia ya picha, na ahadi yangu kwake ni wewe kukupeleka akakuone. So nahitaji nikuelekeze kwenye ule mtaa ambao yule mama anaishi ili upite, kwa sababu alishakuona kwa njia ya picha. Akikuona live itakuwa rahisi sana wewe kuzungumza naye mambo kadhaa ambayo yeye anayo.
Kuhusu hilo basi hakuna shida, kazi mimi nitaifanya vizuri. Lakini vipi kuhusu huyo mama? Ni mtu wa aina gani? Ni mpole au ni mkali? Kiasi kwamba kama nitajua jinsi alivyo, nijue jinsi ya kuanza naye.
Siwezi kusema mkali ama siwezi kusema sio mkali. Hii situation inaweza kutokea Baada ya wewe kujibizana naye ama kumjibu vile ambavyo yeye labda hapendi umjibu hivyo. Ujue kuna wakati binadamu anashauti ama anakuwa mpole kutokana na mazingira aliyonayo. Aidha anahitaji upole ili mambo yaishe, ama anahitaji kuwa mkali ili ajione mshindi kwa nafasi yake. Na anakaa mtaa wa Kidole Kati. Nafikiri unapafahamu pale. Kuna ile lodge inaitwa Jaguar Lodge kwa chini pale.
Basi poa, hamna noma. Kama ni hilo tu, kazi imeisha, mimi nitaifanya kazi yako vizuri.
Haina noma, zingatia hilo kwa sababu wewe jukumu lako na kazi ulionayo kwa sasa ni kufukia fukia yale mashimo ya kwangu mimi. Kabiliana na kila kitu. Kwangu wewe ni bullet proof. Ili mradi kila kitu kiende sawa.
Kama kuna chochote tutawasiliana.
Pamoja ndugu yangu.
Hivi kwa nini wanawake wamekuwa ni watu wasiokuwa wa kusikia kabisa?
Kwa nini umesema hivyo?
Unajua mke wangu mara kadhaa nimekuwa nikimwelekeza mambo ama nikimzuia mambo, lakini mwisho wa siku yeye ndo anakwenda kuyafanya hayo hayo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mshua. Mke wangu nimeshampa taarifa kuhusu Mshua na nikamuonya asijihusishe kwa namna yoyote ile na habari zozote zinazomhusu Mshua. Lakini mwisho wa siku mimi ninapomtega mgongo na yeye anageuza uso wake na kuanza kwenda kumtafuta huyo Mshua huko mtaani, anamuulizia kwa watu.
Wewe Mshua unamfahamu?
Hapana, mimi simfahamu Mshua, ila ninamsikia sana kupitia matendo yake, kwa sababu Mshua ni mtu ambaye anafanya matendo yasiyoweza kujificha kwenye jamii, sio matendo mazuri. Lakini kitu kingine pia, nimefanikiwa tu kupajua mahala anapoishi, hivyo tu.
Oh. Katika hili mimi binafsi sijui hata nikushauri nini au nizungumzie kipi hasa. Lakini mke wako naweza nikasema yuko sawa, upande mwingine akawa hayuko sawa kabisa. Kama anajua tabia za huyu Mshua jinsi zilivyo, alafu anaendelea kumtafuta, hii inaweza ikawa ni hatari. Lakini pia akawa anakukosea wewe kama mume wake. Lakini pia huenda akawa yuko sahihi kumtafuta mfahamu huyu Mshua, kwa sababu ninaamini kama atamjua itakuwa rahisi yeye kujilinda naye. Hivi kama itatokea siku moja katika pitapita zake tu kakutana huyu Mshua, kamapproach, kapita naye, unajua unahisi kwamba itakuwa vipi hapo? Auoni kama itakuwa hatari? Lakini kama anamtafuta na akamfahamu, basi itakuwa rahisi kujilinda naye kuliko kuendelea kukaa ndani alafu mwisho wa siku ikaja kuwa hatari kwako.
Basi sawa, nashukuru sana, nimekuelewa, nitafanyia kazi ushauri wako.
Daisha shoga yangu, hebu niangalie, si nimependeza na ile gauni nililovaa? Maana sikia linaniwasha, yaani natembea ninalishika muda wote, lakini mtaani huko ninapopita kila mtu ananiambia umependeza leo, umependeza. Lakini kala nayoipata hawajui tu.
Kweli je, umependeza mdogo wangu, ila sasa umeharibu kitu hiki kimoja. Hivi kweli umeshindwa kabisa kuchukua hata kimtandio ukajifunga angalau kiushungi cha uongo na ukweli ili ufiche haya mabega yako? Kweli jamani, unatembeaje hivyo mabega wazi?
Dada yangu, hata sijasahau, hata sina wasiwasi. Huo mtandio nikiutanda hapa kichwani sasa, nasikia kama vile unanitekenya, unaniwashawasha. Mimi nimeutia tu kwenye kipochi changu. Yaani nikitoka hapa, nikifika karibu na nyumbani kwa mama Mshua, nachukua najitanda.
Hapo sawa, ila sasa angalizo, naomba ukienda huko usiniangushe. Nimekupambania ndugu yangu eh? Na kazi yote kubwa nimeifanya, wewe ndo unaenda kuhitimisha. Kwa hiyo naomba basi, kama hivyo ulivyobadilisha muonekano wako wa nje, na maneno yako pia yawe mazuri matamu kama asali.
Uongee na yule mama vizuri ili aweze kukupokea kwa mikono miwili. Mimi naamini ukifanya hivyo, ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Usijali dadangu, hata siwezi nikakuangusha, ambavyo nilikuwa na raha. Natamani hiyo ndoa niolewe na Mshua. Niweze kukuangusha kweli dadangu? Hapana, nitajitahidi. Wewe utaona tu. Kwanza nilikuwa najua kwanza wewe ni muongo. Nisamee tu kwa yale yote yaliyotokea kule nyuma nilikutukana, lakini wewe ni shoga yangu, shoga ya mboga mzuri. Yaani nina zawadi yako. Ili jambo likienda salama. Nina zawadi yako pambe tu. Hakika utafurahi.
Dani,
Naam.
kuna jambo zito limenileta hapa kwako. Yaani ni zito zito haswa, ndio maana nimeshindwa hata kuvumilia. Imebidi tu nikufuate hapa. Nadhani unajua kwamba Mshua anataka kuoa. Na pia nimeambiwa kwamba wewe ndio umejitolea na uko mstari wa mbele kufanya kila kitu kinachohusiana na hiyo shughuli kiwe chini yako, yani unagharamia kila kitu, si ndio?
Yeah, you're right. Kwa sababu unajua kabisa mimi na Mshua tuko zaidi ya familia. Mshua ni mwanangu kabisa. Yule mtu tumefanya naye vitu vingi, tume hang out naye sehemu kubwa, club kubwa, maisha mengi, tumetoka naye nje ya nchi, tumefanya vitu vikubwa sana mimi na Mshua. This is why ilivyokuja na jambo la kuoa nikaona this is so serious, kwa sababu hajawahi kuniambia jambo kama lile, na maisha yake muda mwingi alikuwa amependa maisha ya kisela kama mimi jinsi nilivyo, na tulikuwa tuna enjoy, lakini when it came na suggestion ya kuoa nilikuwa so happy, nikasema yeah, huu ndo muda wa kuacha uhuni, tuwe na mafamilia, tutulie nyumbani kwetu. Ndo maana niko tayari kwa ajili ya kumsupport kwa lile jambo lake, kuhakikisha limefanyika vizuri kwa utaratibu mzuri. Ndo hivyo.
Uko sahihi. Na umefanya jambo zuri sana. Maana si unajua kwa mtu wako wa karibu unatakiwa kumsupport kwa mambo mazuri kama hayo, mambo mema. Uko vizuri kwenye hilo. Ila tu nikuombe kitu kimoja. Naomba usimamishe kila kitu kinachohusiana na swala la ndoa la Mshua. Dani, sidhani kama utanielewa, ila kulingana na hizi sababu ambazo nitakupa, kama ni kweli unampenda rafiki yako na unapenda maendeleo katika maisha yake, utanielewa. Yule binti hamfai, ambaye ndo chaguo lake, hamfai kabisa. Ni binti mchafu. Sio mchafu wa muonekano wa nje, anaoga vizuri, anavaa nguo nzuri, anapendeza, ila roho yake ni chafu. Hamfai hata kidogo. Ni mwanamke mwenye tabia chafu. Sio, unanielewa vizuri? Yule mwanamke anajiuza kwanza. Na ukiacha swala la kujiuza, yule mwanamke ni mchawi.
What?
Mchawi wa wachawi. Yaani ni kigagula wa kutupwa. Hata huko kijijini kwao wamemfukuza kwa ajili ya tabia hizi za kichawi. Hajaja hapa Dar es Salaam kwa mapenzi yake, wamemfukuza. Nadhani unajua kwamba kila mwalimu ana mwalimu wake.
Yeah.
Na kila dokta pia ana dokta wake mkuu. Kwa hiyo na kwa upande wa wachawi iko hivyo hivyo. Kila mchawi ana mchawi wake ambaye anamzidi nguvu. Kwa hiyo yule binti kule kijijini kwao kuna sehemu alivamia akaenda kufanya mambo yake ya kishenzi. Mwisho wa siku akampiga kitu. Kwa hiyo pale alipo, ukiacha mambo yote hayo, yule binti ana ugonjwa wa kifafa ambao hauwezi kutibika hospitali yoyote ile. Na hata kwenye hizo imani za kishirikina kwao wamejaribu kumtibia imeshindikana. Na tukiachana na hayo, kuna hilo jambo lingine ambalo ndio kubwa kuliko hata hayo. Na hilo ndio limenifanya mpaka mimi nisimamie ukucha ile swala na kuweza kukustopisha wewe kumzuia Mshua asioe. Yule binti kule alipotoka ameua wanaume hawa.
God damn. Shit.
Kaua wanaume watatu. Na staili aliyotumia kuwaulia ndiyo hiyo hiyo naona anakuja kuifanya kwa Mshua. Sio kwa kuwanyonga, sio kwa kuwachinja. Kwa ushirikina huo anawaingiza mtegoni, anawalaghai kimazingaombwe kiasi kwamba mwanaume anaingia kwenye laini kwa ajili ya kumuoa. Akitaka kuolewa tu, siku ya ndoa ndio siku hiyo hiyo anaua.
Kama ameshaweza kuua wanaume watatu na matukio hayo mengine ambayo binti anayapiga, wewe kwa haraka haraka unapata wapi nguvu ya kumsupport yeye Mshua kuweza kuoa? Ndio maana nimekuomba, naomba usitishe taratibu zote, usisaidie kwa chochote, maana mimi nimemkataza lakini kawa mbishi. Kwa hiyo nimeona nikufuate wewe ambaye ni mtu wake wa karibu pia na umeamua kusimamia hili jambo. Nimeona wewe nikikwambia hizi sababu utamuonea huruma rafiki yako. Sidhani kama unahitaji kumpoteza. Kwa hiyo naomba utumike kama msaada kuiokoa maisha ya Mshua.
Ah. Ndio maana nimepata kitu hapo kwenye hiyo point. Imewezekanaje Mshua aje kwa muda wote? Kwa sababu mimi namjua Mshua ni mtu ambaye mimi na yeye ni watu tuliozoea bata kila siku. Tulizoea kuishi maisha ya starehe, kwenda Ulaya, kuwa na free time. Hatukutaka kubanwa na wanawake. Lakini iweje aje ghafla ghafla aniambie story kwamba anataka kuoa? Ndo nimepata picha kwamba kumbe mpango wake ilikuwa sio kawaida. Inawezekana yule mwanamke atakuwa amemroga. Kwa namna tulivyokuwa tunaishi, yule ni mwanangu, yule ni familia kabisa, blood blood. Lakini kwa jambo kama hili, sababu kuna vitu ambavyo ulivyokuwa unazungumzia na unahadisia kuhusu yule mwanamke, mpaka nguvu sasa hivi imeniishia, kwa sababu nashangaa kama ndoto vile, lakini kwa unavyoongea ni kama vile umemaanisha, na siwezi nikamruhusu Mshua akamuoa yule mwanamke kwa namna unavyonihadisia, na nikifuatilia, when I found out that ulichokisema it is true, I can't allow this. This is crazy. Mi siwezi nikamruhusu mwanangu haingie kwenye kitu kama hicho, tuje tumpoteze. Ni bora tumpoteze yule mwanamke than kumpoteza Mshua, na nitahakikisha nitafanya bidii zangu zote find out kama ni kweli unachokisema Aisha. Nitahakikisha hizo shughuli zote nitazisitisha na hakuna kitakachoendelea ili tumuokoe Mshua.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.